Katika kudhibiti matendo ya uhalifu, serikali mkoani Dodoma imedhamiria kufunga kamera za usalama katika maeneo mbalimbali jijini humo. Nasra Mwinyi ana undani wa taarifa hiyo.
Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha polisi Chang'ombe ambacho kumalizika kwake kutaondosha adha ya matendo ya uhalifu ikiwemo ubakaji, uporaji na matendo ya udhalilishaji.
Mnaifahamu Smart City? Ni maeneo mengi ya jiji la Dodoma tutafunga kamera za kiusalama. Unaweka barabara ya lami, unaweka taa za barabarani, unaweka kamera juu yake. Hatuwezi kuwa na jiji la wadokozi, la vibaka, kukimbizana polisi mtaani. Kwa hiyo unakuta mtaa kama huu, barabara hii yote ina taa, ina barabara, ina kamera. Huko ndiko Dodoma jiji tunakoelekea.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde amesema matendo ya uhalifu yamekithiri na wanaishukuru Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuona haja ya uwepo wa kituo katika eneo hilo.
Kitasaidia sana kwenye kuimarisha ulinzi na usalama wa eneo hili wa kata ya Chang'ombe. Na hasa kwa kuwa kuna shughuli nyingi za kiuchumi zinaendelea, kulikuwa kuna haja kubwa sana ya kuwepo kituo kama hichi ambacho kinataka kujengwa. Tunaendelea na mazungumzo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuongeze eneo kidogo. Tulizungumza na mkurugenzi wa jiji, lakini ikiwezekana tupate pia na eneo ambalo tunaweza kujengwa hata nyumba za askari wakae hapa hapa. Hiyo ndio kusudio letu kubwa sana. Hiyo ni sehemu ambayo imekamilika na hichi kitakuwa kituo cha kwanza cha mfano katika mkoa wa Dodoma.
Akizungumzia hali ya uhalifu katika maeneo ya Chang'ombe, mkaazi wa kata hiyo Aisha Matibwa amesema uhalifu umekithiri na wanaishukuru serikali kwa ujenzi wa kituo hicho.
Kwa kweli kuhusu uhalifu ndani ya kata ya Chang'ombe umekithiri, na si kwamba wahalifu wanatoka Chang'ombe, ila Chang'ombe ndio maficho. Wanakuwa sehemu zingine, lakini wanakimbilia Chang'ombe. Kwa hiyo watu wa Chang'ombe tunapata shida. Nyumba za Chang'ombe zimekuwa hazina thamani kwa sababu ya uhalifu. Kwa hiyo kituo cha polisi ambacho kitajengwa hapa kitakuwa kimetusaidia sana, haswa sisi viongozi ambao tuko katika sehemu ya ulinzi na usalama wa mwananchi na mali yake. Tunapata shida, unakuta katikati ya usiku unakuja kugongewa, wameiba, wamebomoa, wamefanyaje. Kwa
Nasra Mwinyi, Island TV.